Wako atapona. Sasa kinachokuuliza ni nini?
Na unajua dokta,
Sio unajua dokta. Hebu naomba unisikilize kwa makini. Ikipatikana tu damu mgonjwa wako amepona. Sasa kinachokuuliza ni nini? Hebu tuingie ndani.
dokta, dokta,
Twende ndani. Naomba unisikize mimi. Hii ni sehemu salama.
dokta,
Twende ndani.
dokta, tafadhali dokta, dokta, hebu kwanza tuelewe nani, nataka tu nizungumze na wewe.
Okay, hebu twende ndani. Okay, twende ndani.
Subira, naona sasa uko na furaha.
Eh,
Naona mtoto anaendelea vizuri na mwenyewe sasa uko kwenye furaha.
eh, eh, iya baba.
Labda nitaka nikufahamishe maswala kama mawili hivi kuhusiana na hawa madaktari wenzetu ambao wanatutia madoa sisi madaktari wengine.
Eh, eh,
Kiukweli kuna madaktari wengine wanaharibu taaluma yetu kwa sababu wako mbele sana katika kuomba rushwa kwa wagonjwa.
eh.
Kwa kweli ni jambo ambalo si zuri, lakini kwa upande wa pili kuna wagonjwa vile vile wanawashawishi madaktari kuchukua rushwa. Kwa hiyo hiyo nayo vile vile si nzuri.
Mm. Ah, baba nenga ninazalila.
Na kiukweli si sahihi kwa sababu unapochukua rushwa kwa mgonjwa huwezi kujua mgonjwa amepata matatizo hayo akiwa ana hali gani. Hicho ni cha kwanza.
Mimi sikumwambia nini nimpe hela hii.
Simaanishi ni wewe, nimezungumzia wagonjwa wengine, simaanishi ni wewe.
Eh,
Najua wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale ambao walidaiwa rushwa, lakini wapo wengine ambao wanashawishi rushwa.
eh, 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 baba.
Kwa kweli ni madaktari ambao wanatuvunjia uaminifu kwenye taaluma yetu, wanaitia doa taaluma.
Eh, eh.
Na kikubwa ambacho ninachokuomba wewe kama wewe uwe balozi wa hilo,
Eh, baba nenga balozi pepala. Mimi pale ze balozi nimekuja tu kukaa, nimetokea nani nyumbani Msumbiji. Sasa pale mimi nimekuja kukaa. Wewe mimi sio balozi.
jitahidi.
Abana pepa pale kule walichagua balozi tayari.
Simaanishi hivyo.
Eh.
Ninacho nikimaanisha ni kwamba kikubwa sio balozi kama unaofikiria wewe. Maana yangu ni kwamba wewe uwe mwakilishi wa wale ambao waathirika wa kuombwa rushwa katika mahospitali.
Eh.
Yaani wewe unaweza kwenda sehemu husika ukafikisha malalamiko ya yale ambayo yamekutokea katika hospitali ambazo walikuwa wanakudai rushwa na kadhalika.
Mm.
Yaani usiwe na wasiwasi na hilo. Ukifikisha hilo basi watachukuliwa hatua, na hii itakuwa itakomesha tabia hii, kwa sababu si swala zuri kwenye jamii. Huwezi kujua mtu amekuja na hali gani ya kimaisha. Unapofanya kazi hii una privilege zako zote umepewa, una mishahara, una marupurupu, kila kitu. Sasa kwa nini uombe hela kwa mgonjwa? Sio kitu kizuri.
Mm.
Lakini swala lingine napenda kukupa somo kuhusiana na swala zima la utoaji damu. Kuna mambo muhimu ambayo tunasisitiza katika swala zima la kuchangia damu.
Mm.
Swala la kuchangia damu ni swala ambalo ni very very important na ni jambo ambalo ni salama tu.
Eh.
Utatoa damu, utapewa ushauri, huwezi kutetereka labda kwa utoaji wa damu, ni jambo zuri tu.
Ah.
Kwa hiyo watu waondoe shaka, hii haina tatizo. Unatoa damu kwa ajili ya afya yetu sisi na jamii zetu, vijijini, mashambani, ni jambo la muhimu sana.
Mm.
Unapotoa damu unaweza kupata faida mbili, kwa sababu linakusaidia wewe kama wewe.
Mm.
Utakapokuwa una utaratibu wa kutoa damu, kunakuwa kuna kadi ambayo unapewa kwenye benki ya damu kule. Umuhimu wake sana unakuja utakapotoa damu, utakuwa una kadi ambayo inakuonyesha kwamba wewe ni mchangiaji wa damu na wanajua una kiasi gani cha damu kule, ina maana unatambulika. Kwa hiyo itakusaidia utakapokuwa una tatizo, aidha wewe au ndugu yako au jamaa yako, ni rahisi kupata damu kwa sababu wewe wanakutambua kule, wanajua kama wewe una mchango wako pale.
Oh. Eh, Ronaldo.
Kwa hiyo tutasaidia jamii ikiwemo wajawazito ambao wanapungukiwa na damu mara kwa mara, na vile vile utakapojitolea wewe, anaweza akaja mtu ambaye hana uwezo na hakupata watu wa damu ikamsaidia ile.
Eh, lo.
Kwa hiyo tunakuwa tunasaidiana sisi kama jamii.
Eh, sasa kule hospitali nilitoka ile kwa kula dokta adi mpima nda akasema anataka damu gurupu O. Ano nepa napimile muchiru mwamu kuonekana pepa la gurupu B. Eh.
Ni sawa, pamoja na kwamba neno lenyewe ni group B tu hapo kati sikukuelewa, lakini labda nikwambie tu kitu kimoja ni kwamba imesumbua kwa sababu hiyo.
Eh. Mm.
Mtu mwenye group O kama anahitajika kuongezewa damu, ni lazima apatikane mtu mwenye group O mwingine ndo amuongezee damu.
Eh, lo nini wani watitile.
Lakini kama ingekuwa mwenye tatizo la damu ana grupu lingine ukiondoa O, basi mtu wa group O anaweza akamwekea damu mtu wa group yoyote.
Eh. Eh, dokta akasema anataka mbia ana nini mitikashi.
Ni nini?
Mbia lokoto.
Sente.
Pesa.
20.
Kwa hiyo hapo ndipo gumu lilipokuwa, na ndio maana nikakuomba uwe balozi wa hilo. Ukienda kutoa taarifa sehemu husika, wafanye upekuzi katika hizi hospitali ambazo kama ile uliyoanzia mwanzo, ambayo wanachukua rushwa na kuwakandamiza wagonjwa wakapoteza labda uhai na vitu vingine. Lakini usiwaze sana, kwa sababu nimejitahidi na tumeipata tayari, tumeshamsaidia mtoto na anaendelea vizuri. Mimi nafikiri ni jambo la kushukuru tu.
Iya baba.
Mimi nawatakia kila laheri.
Asante.
Vipi, unajionaje sasa hivi hali yako?
Sasa hivi najisikia vizuri sababu kichwa huku kinauma.
Hii ni kawaida. Yaani kama umewekewa namna hii ni kawaida kutokana na swala zima la uwekaji damu. Hii ni jambo la kawaida, usiwe na wasiwasi. Kizunguzungu uhisi? Basi subira, huyu yuko vizuri tu. Unaweza tu kumchukua kwenda naye.
Asante baba.
Cha msingi mimi nawatakia kila laheri. Ugueni pole, na endapo atachukua na tatizo lingine lolote, mleteni, mimi nitampokea na nipo kwa ajili yenu.
Asante baba.
Kwa sababu shughuli yetu sisi ni kushughulikia uhai wa binadamu, na ukitokea na tatizo lingine lolote mfahamishe mama, atakuleta.
Asante. Asante baba.
Unaweza ukajitahidi kutembea kidogo. Basi unaweza kwenda naye.
Kwema kwema. Kazi. Asante. Dokta Kumbi, mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Mtakuja. Kijiji cha pili.
Ah, hiki kijiji cha pili. Ah, okay, karibu sana. Karibu sana.
Na huyu bwana ni afisa wa polisi. Kwa hiyo tunakuhitaji mara moja kituoni.
Ni afisa wa polisi kutoka katika kituo cha Makuti, unahitajika kituoni kwa maelezo zaidi na haraka iwezekanavyo.
Kwani mwenyekiti, kuna tatizo? Mbona mambo ghafla haya?
Ni vitu vya kawaida, tunatakiwa ukatoe maelezo alafu tutarudi.
Dokta, mbona ghafla?
Kifupi ni hivi dokta.
Kwani sababu kubwa hasa ni nini?
Kuna tuhuma za rushwa kwenye kijiji nani, zahanati yenu imekithiri.
Napelembia nimempa hela huyo.
Mama, sikiliza mama. Usizungumze vitu ambavyo vya uongo, utaharibia kazi.
Sasa dokta, kwani uongo?
Ni hivi.
Wewe tulishawahi kuonana mimi na wewe? Eh? Mama, unaongeaje uongo tena mbele ya
Sikiza dokta.
Mwenyekiti,
Mbona mnamchelewesha sasa huyu?
Sasa dokta ni hivi, sikiza dokta. Hizi habari inawezekana ni kweli au sio kweli. Inawezekana kweli huyu mama labda amechanganya kukupa wewe, lakini twende kituoni alafu maelezo yote utatoa. Alafu utajua nani mkweli na nani. Ni mara moja tu.
Unajua mwenyekiti, nasingiziwa.
Dokta,
Sawa. Mambo mengi nasingiziwa mimi.
Dokta, mimi ushauri tunaomba nenda kawasiliane.
dokta, sheria ichukue mkondo wake, unahitajika kituoni.
Sasa afande, sawa sasa sababu watu wataona mnavyolinga inaonekana kama vile au ni afande tungeweza kuongea.
Tunaenda kuongea kituoni.
Tena kuongea kwenye serikali ya kijiji. Na kosa gani mimi?
Hamna tatizo, twende.
Hamna tatizo.
Yote hayo utaeleza kituoni, anaweza kumsaidia.
Wema wangu kwenye zahanati imekuwa shida.
Sawa.
utakwenda kujua huko huko.
Maelezo
Samahani dokta.